Mtazamaji wa EATV, hapa ni Lembapuli ambapo watu wasiojulikana wamefika hapa na kutumia silaha za moto, risasi kupiga mifugo na kujeruhi. Jeshi la polisi limelazimika kufika hapa ikiwa leo ni siku ya pili kulinda raia hawa.
Kiata nkera 10 taata nji naitautuo ng'ole nkiyioitin te kwa ajili ena natioli. Saa 6 kining' ntioli eng'oritoi iltung'anak.
Mama wameshatoa mimba baada ya mshtuko yule, karibu wakina mama 10.
Etaa sapuk ele sina likiata.
Nawaomba serikali watuangalie watu wa Lembapuli, tumenyanyasika kwa muda mrefu, mpaka juzi tu tumeingiwa ndani.
Na sisi wananchi wa Lembapuli ama kata ya Lolera, si kwamba tunaogopa hawa watu wa Kilindi. Tuna uwezo wa kupambana nao masaa 48, lakini tunaheshimu sheria ya Tanzania.
EATV tumefika na kuzungumza na familia ya mzee Kipande ambapo imevamiwa na watu hao wasiojulikana kutaka kujua kilichotokea na madhara yake.
Wakaanza kurusha risasi tatu, wakaitulia kidogo kama tutatoka ndani, wakaizingira nyumba, wakaipiga risasi ukuta wa nyumba wangu, risasi zikatokea kitandani, zingine zikafunja mlango.
Tarehe 22 ilitokea shida hapa kwa mzee Kapande. Walikuja kuvamia boma na kupiga risasi. Baada ya kumaliza kupiga risasi, asubuhi yake kama saa 1 hivi tulianza kuwafuatilia nyayo zao hadi kuelekea Mafisa.
Alioa watu kwenye kisima virefu ya Ngatasere, alioa watu wengi pale mpaka ameshambulia mabomani.
Katika mkutano maalum wa kijiji hicho ulioitishwa na mwenyekiti wa kijiji cha Lembapuli, anaeleza historia ya migogoro huo, huku diwani wa kata hiyo Kosei Lehinga akieleza athari zilizojitokeza.
Ulianza tangu mwaka 1997 na mgogoro huu ulianza baada ya majirani zetu wa Mafisa kuchoma kisima chetu kirefu cha Ngatasere ambacho ndicho kisima ambacho kilikuwa kinategemewa na kijiji cha Lembapuli.
Iliyosababisha mauaji ya ng'ombe 5 na ng'ombe 11 kujeruhiwa na ng'ombe 32 hawapo makazi yao, ni kama tunadhani kwamba wameshachukua.
Niwapongeze sana kwa kuwa wastahimilivu na kwa kutofikiria kuchukua sheria mkononi.
Nikiripotia EATV kutoka hapa kijiji cha Lembapuli wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.